Harmonize baada ya kuachia video yake ya Kushoto Kulia na kukaa kwa muda kidogo bila kutoa video, hatimaye video hii imeweza kutoka Jumatatu hii. Sasa unafahamu promo ambayo alianzisha mwenyewe social media, akawa anasema kwamba hii itakuwa ni video bora ya mwaka 2019, na akasema kwamba ni video ambayo ya kufunga mwaka. Yani kwa tafsiri nyingine kwamba hategemei kuona video nyingine kali ikitoka zaidi ya Kushoto Kulia, au sio? Na kwa kweli tumeitazama video, ni video kali. Kuna ubunifu mkubwa sana umeonekana humu ndani. Hanscana katisha sana, kuanzia mwandishi wa hii script ambayo imetumika humu ndani kwenye hii video na director mwenyewe kiujumla. Inawezekana pengine Hanscana kaandika kwa kushirikiana na watu wengine, wote wameweza kufanya kazi nzuri sana. Na pengine watu walikuwa na tofauti, wanategemea kitu tofauti na hiki ambacho kimeonekana, kwa sababu unajua audio ikitoka watu wanakuwa na expectations ama matarajio yao, na kitu kinakuja kutoka unakuta wengi yale ambao waliyatarajia hayaonekani. So kwa hiki ambacho tumekiona leo, kumekuwa kuna vitu vingi sana. Yaani hii video ni video ambayo unaweza ukaiangalia hata mara 6 mara 10 na usichoke, kwa sababu kuna vitu vingine unaona hiki kimetokeaje, hiki kilikuwaje, kikatokea hapa kikaenda vipi, lakini mwisho wa siku imekuwa ni story nzuri sana. Na kwa kweli Harmonize na Hanscana wameweza kufanya kazi nzuri sana kwenye video hii ya Kushoto Kulia.
Yes kabisa, ni video kali sana ukiangalia kiukweli inavutia sana, na mimi nimependa jinsi ambavyo Harmonize mwanzoni pale amewakusanya watu wa mtaani pale wakawa wanatembea barabarani kushoto kulia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni ina maandalizi mazuri na kiukweli ukiicheki inapendeza, na nimependa kile kisehemu ambacho kuna watu kama kwenye makabati sijui wamelala hivi, wana minyororo kwenye mikono na shingoni.
Kwanza before tujafika huko, umezungumzia kipande ambacho Harmonize anaimba na wananchi. Video inafunguka, Harmonize kajeruhiwa, kapigwa risasi. Umeona eh? Na pale ananyanyuka, watu wanashangaa, wengine wanapiga picha, unaelewa zile. Huyu si Harmonize, huyu si mtu fulani, imekuwaje amejeruhiwa na nini? Kuna ambulance na vitu vingine kama hivyo. Sasa ili uelewe sini hii ya mwanzo inabidi utazame video mpaka mwisho, ambapo Harmonize alionekana akiwa anakula bata, unajua tena kama kwenye kasino fulani hivi. Sasa kuna yale masuala ya kamari zile kudhulumiana na nini, unajua vitu kama hivyo. So wakatokea watu wakampiga risasi Harmonize. Umeona? So baada ya kupigwa risasi ndo mwanzoni mwa video inafunguka, Harmonize anatolewa kwenye ambulance, unajua zile anasimama huko anachechemea na nini, alafu anaanza kuimba na watu wake. Na ndo maana nimeona amepost Instagram anasema kwamba komando huwa hauawi. Yaani kwamba alipigwa lakini bado hajafa, ameweza kusimama na wananchi kama anavyosema ndo wanaokitaki na mbeba na nini, ndo hawa wanamsupport na anaimba nao. Na hapa alikuwa ameonekana akiwa amebeba mtoto hivi, na kuna wananchi wengi sana hapo nyuma yake akiwa huku anaimba.
Ya, ni kweli, unajua ukianza mwanzoni kuangalia hautaelewa nini ambacho kimepelekea Harmonize kujeruhiwa, kwa sababu ilikuwa ni vile kama anapata huduma ya kwanza hivi usoni na majeraha na kwenye goti pia hapo ukimwangalia kama ana jeraha pia kuna kama alama ya damu hivi. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kuelewa bila kuangalia mpaka mwisho. Kwa hiyo ilianza kwamba amejeruhiwa, lakini mwishoni ukiangalia unafahamu nini ambacho kilipelekea Harmonize kujeruhiwa. Lakini ndio hivyo, nimependa pia walivyokuwa kuna kama wale walinzi askari hivi wanaongea na simu kama vile kuna taharuki fulani, wananchi pia wanashangaa, wanachukua na simu zao wanapiga picha, wanachukua video. Kwa hiyo kulikuwa na mazingira fulani kama vile kuna mshtuko fulani hivi, lakini akaamka akawa na ndio hivyo anaimba nini. Kwa hiyo uandishi pia wa script ulikuwa ni umeshiba sana. Na mara nyingi Harmonize nyimbo zake, hii ni ya tatu sasa, naona kama kuna ile watu kujeruhiwa, kuumia. Kwa mfano Maibu, mke wake Sara alipata ajali ya gari na unaona pia alivunjika mguu. Lakini pia ngoma nyingine Nieleze ambayo kaimba na Kiuchila, inaanza Kiuchila kama vile na yeye kapata ajali, ana majeraha usoni hivi ya damu na vitu kama hivyo. Hii pia Harmonize inaanza yuko na majeraha pia. Kwa hiyo amekuwa na sistimu hiyo kidogo ya kuonyesha ubunifu wa namna hiyo.
Nimependa kuna ile scene ambayo unasema Harmonize kama anakata minyororo hivi, yani amefungwa, alafu kwenye hicho chumba kuna watu wengi wamelala kwenye kama kwenye shelf sijui makabati yale nini, wote wamefungwa minyororo na kuna wengine mpaka wamezeeka.
Kama kabati sijui
Ina maana kwamba wamefungwa kwa muda mrefu sana. Umeona? So sasa yeye peke yake ndo ameweza kusurvive, amekata minyororo, anasimama na nini afu anatoka. Unaona? So sielewa wametumia mbinu gani na budget kiasi gani imeweza kutumika hapa, kwa sababu ukiangalia yale makabati ambavyo yametengenezwa, mazingira yalivyo, Kuwalaza watu mle ndani, yani imekuwa kama ni movie fulani ambayo imegharimu budget kubwa sana, na naamini pengine hela ndefu sana itakuwa imetoka hapa. Hii video sio video kusema kwamba imeshutiwa kwa hela ndogo sana, naamini wameweza kuwekeza sana, na big shout out kwa Hanscana kwa sababu hivi vitu vilikuwa adimu sana kuviona kwa madirector wetu hapa nyumbani, lakini sasa hivi director kama Hanscana anaweza akafanya maajabu kama haya, na kwa kweli humu nimezidi kumpa saluti za kutosha kwa sababu alichokifanya ni kitu kikubwa sana. Imagine ile scene ukiangalia umeweka sijui kama kuna moshi unafuka ndani, alafu unajua wameweka wale watu ambao wamelala kwenye yale mashelf rika mbalimbali, kwa maana kwamba yupo mwingine amefungwa kifungo kirefu, yani yupo kwa muda mrefu sana amefungwa na minyororo, na ndio maana nimezungumza kuna mzee anaonekana, lakini kuna vijana. So Harmonize yeye peke yake ndo ameweza kusurvive na kuweza kukata minyororo na kutoka, umeona. So hiyo ni miongoni mwa sini ambayo nimeipenda sana, lakini kuna sini nyingine ambayo inamuonesha Harmonize akiwa amebebwa kwenye kiti kama cha kifalme na amevaa kama kichifu chifu fulani hivi, chifu ama mfalme, alafu amebebwa na nini na wale majamaa wapo wengi nini, wanamtukuza kama king, umeona eh? Na hiyo ni miongoni mwa sini ambazo kwa kweli kuna though sio ngeni sana hizi scene, lakini imeweza kupendezesha hii video, unaona eh? Na kuna yes, na kuna scene nyingine ambayo nadhani amezirudia mara mbili katika mifumo tofauti, no, mara tatu katika mifumo tofauti. Moja inaonekana Harmonize amevaa mavazi haya kama kanzu na nini hapo, amejifunga kitambaa kichwani, and then kuna watu wamevaa mavazi meusi wamefunikwa yani, alafu wanacheza zile kushoto kulia, unaona wapo nyuma yake. Alafu akaja akarudia sini kama hii lakini kwa mtindo tofauti ambayo inamuonesha sasa yeye akiwa amevaa nguo nyeusi, alafu kuna watu wamelala nyuma chini hivi wamepakwa sijui kitu gani kama mavazi meupe hivi, ama kama wamepigwa chokaa sijui vitu gani wamepakwa vile, alafu wamelala chini, umeona. Lakini ya tatu imekuja kuonekana pale ambapo kuna watu wanakuwa wameonekana wamefungwa kichwa mpaka chini, yani wamefungwa kama vifurushi hivi, alafu wamezungushiwa kamba na sijui wamefungwa matambala yale, wamefungwa na kamba na nini, wanaonekana wakiwa wanacheza ile kushoto kulia huku wamefungwa kamba. Kwa hizo ni sini tatu tofauti, I mean zinafanana lakini katika mazingira fulani hivi ambayo ni tofauti, umeona. So unaona kabisa wamewekeza kutengeneza story, lakini wameingiza kachumbari humo ambazo zimekuwa na ubunifu fulani ambao ni tofauti na ni mzuri kwa kweli. So video hii inaweza kusema ni miongoni mwa video bora za Harmonize kwa mwaka huu 2019.
Yeah, kabisa. Na mimi ningependa kuzungumza kitu kimoja. Mara nyingi unajua tunapoangalia hizi nyimbo, hizi scene, kuna mtu anaweza akaangalia afu asielewe labda hii scene inazungumza nini au inamaanisha nini. Kwa sababu nianze na hii ambayo umezungumza kwamba Harmonize amefungwa minyororo, alafu kuna watu wazee kidogo, vijana na wa kawaida, lakini yeye peke yake ndo ameweza kuvunja minyororo na kutoka. Ilianza anapiga push up, umeona, akasimama, alafu akakata minyororo, alafu akatoka. Sasa hii na unajua aliposti pia akasema jeshi ya uwawi, si ndio? Jeshi ya uwawi. Kwa hiyo ukiangalia hii scene kwamba inaonekana kuna watu wengi wamefungwa kwa muda mrefu, lakini yeye pia alikuwa ni miongoni mwa wale wafungwa, ila peke yake ameweza kutumia nguvu zake na kukata minyororo na kuondoka. Lakini pia ukiacha hiyo scene ambayo ya kwanza inaanza Harmonize kwamba yuko kama amejeruhiwa, amelala pale chini, lakini mwisho wa siku anaamka, anatembea, watu wanashangaa kwa sababu mwishoni amepigwa risasi. Umeona? Nadhani ya kichwa, kwa sababu anapoamka mwanzoni kwenye kichwa hapa akafunga bandage ambayo kuna alama kama ya damu. Kwa hiyo inaonekana ile risasi iliingia kichwani. Sasa anaamka, watu wanashangaa, huyu si amejeruhiwa kwa risasi, mbona anatembea? Kwa hiyo hizi scene mbili zinazungumza uhalisia kwenye maisha ya kawaida au hata kwenye kazi. Unakuta mtu anapitia changamoto nyingi sana, lakini mwisho wa siku unasimama, na kuna wengine ambao wanakuangalia hawafikirii pengine unaweza ukavuka changamoto hizo au vikwazo, ila kwa nyimbo hii ukiangalia hizi sini mbili utaelewa kabisa kwamba anapitia wakati mgumu, alafu anasimama, watu wanashangaa. Kwa hiyo ndio maana pia alipost akasema jeshi ya uwawi. Mwishoni aliuliwa kwa risasi, lakini tunafahamu tena mwanzo tunaona anaamka anatembea. Alifungwa kwa muda mrefu mnyororo, amesimama, ameikata, anatembea. Kwa hiyo ni video kali na yenye uhalisia, ukiangalia unaelewa sini inazungumza. Ni sanaa ya kibabe sana imetumika humu ndani.
Yeah. By the way, hongera sana kwa Harmonize kwa hiki ambacho amekifanya, lakini director Hanscana ambaye ameshiriki katika kuidirect video hii, bonge moja la video, na director Hanscana akaweza kuplay part yake vizuri, na wao wanasema kwamba hii ni video bora ya mwaka huu, yani ya kufunga mwaka. So tuone pengine kama hazitatoka video zingine kali kabla ya mwaka huu kuisha, au sio?
Wewe umeitazama video hii, umeionaje? Una kipi cha kuzungumza? Umependa nini kwenye video hii? Kwa sababu vitu vingi sana vimeonekana na sisi tumeweza kuzungumza kwa kifupi tu, lakini wewe vile vile nenda kaitazame kwenye channel ya Harmonize, and then kama umeshaitazama vile vile unaweza kuweka maoni yako kama comment yako hapo chini, na ukimaliza make sure una subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.